Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa uzito wa juu inasema vigogo watatu wanusuru hekalu la Dr. Slaa wapo wa ngazi ya CCM. Lakini vile vile kuna habari isemayo marais wastaafu wapishana Ikulu. Rais Dr. John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Watendaji wa DART wafikishwa mahakamani. Hilo ni gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivyo. Gazeti Uhuru lenyewe habari ambayo inaongoza hapa, mawaziri wa JPM wawekwa mtegoni, Majaliwa akabidhiwa orodha ya wasiojaza fomu za maadili, vigogo watatu DART kizimbani. Gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wake wa mbele habari ambayo imepewa uzito wa juu, tume yafichua siri mawaziri wa JPM wadaiwa kuzikwepa fomu za viapo vya maadili, Jaji Kaganda kumkabidhi majina yao Majaliwa. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti Majira. Gazeti Jambo Leo lenyewe linapambwa na habari picha hapa, anaonekana rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli pamoja na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kukiwa kuna maandishi viatu vya Nyerere kumtosha Magufuli. Habari hiyo imeandika katika mtindo wa swali. Gazeti Bingwa mahususi kwa michezo na burudani ikiziangazia sasa habari za michezo na burudani. Bingwa linaandika ukuta huu unapata wapi kwa mfano? Haya mwenyewe unajionea hapo katika habari picha, wanaonekana Vincent Bossou, Kevin Yondani, Cannavaro, Mbuyu Twite, Patongonyani, Hans Pluijm anaonekana pia hapo katika ukurasa wa mbele wa gazeti Bingwa. Lakini vile vile nikiangazia gazeti Champion mahususi pia kwa michezo na burudani, lenyewe linaandika mdogo wa Ngoma agongwa afariki dunia, Ngoma aondoka nchini kuwakosa wa Mauritius, Manara nampeleka Jerimuro polisi, refa wa Simba Yanga kufanyiwa pati, linaandika gazeti la Champion. Niangazie pia magazeti mengine ya michezo katika kurasa zake za michezo na burudani. Jambo Leo linaandika Coastal wagoma, wachezaji wa timu ya Coastal Union inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara wamegoma kufanya mazoezi hadi watakapolipwa mishahara yao. Gazeti Majira linaandika tupo fiti kuwavaa Seko Di Joachim, Ngoma Niyonzima Telela kukosa mechi ya kesho. Uhuru linaandika Yanga yapata pigo, timu ya Yanga imepata pigo nyingine katika kikosi chake kitakachovaana na Seko Joachim baada ya kumkosa mshambuliaji wa kimataifa raia wa Zimbabwe Donald Ngoma. Nimalizia na Mtanzania linaandika Pluijm alalamika Yanga, Simba wamchoka Jerimuro. Hadi hapo basi nakamilisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza.